Nasemaje? Nasemaje? Leo sitajali kwamba wanafunzi hawajaja kusoma, maana naona kama wameshaanza kunikimbia kimbia. Kwa hiyo sasa hivi hawataki kusikiliza masomo yangu. Nitafundisha hata upepo mimi.
God have mercy upon us.
Sasa kwa nini leo wanafunzi hawajaja? Unajua bado nafikiria lakini sipati majibu. Au hawanijui mimi nikikasirika? Ni kwa sababu tu hawanijui. Ndio maana wanaleta masiara na masomo yangu. Yaani ikifika zamu yangu ya kufundisha Kiswahili, kuwafundisha methali, wanakuwa hawaji shuleni. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba kila kitu kinawezekana. Ngoja. Ngoja nikuonyeshe. Sasa hata kama hawapo, tunaanza nalo hili hapa, somo la kwanza. Nisikilize kwa makini. Kwani namwambia nani wakati wanafunzi wenyewe hawapo? Hii ni maajabu. Nataka nimfundishe nani wakati wanafunzi wenyewe hawajaja shuleni leo? Yaani wakisikia kwamba mimi ndo nakuja kufundisha, wote hawaji kabisa. Hii ndo nini? Ila hii hapa imenipa kuamini ule msemo wa Waswahili unaosema hivi: kilicho na mwanzo lazima kiishie njiani. Ndio hivyo kweli. Kilicho na mwanzo kitaishia katikati ya njia panda. Kilicho na mwanzo mwisho wake ni njia inaishia nyumbani. Mwisho wa chakula ni chooni. Kwani chooni kinaishia kwenye chakula? Choo kina ni kitu gani hicho cha ajabu kinaishia kwenye chakula kutoka chooni? Choo chenye chakula. Hii hapa naona kama haijakaa sawa. Ngoja nijaribu tena. Wanafunzi bora hata hawajaja. Yaani bora walivyoacha kufika hapa shuleni kabisa. Maana masomo ya leo naona kama amekuwa magumu. Ehe. Sasa mimi nafundisha akili yenye matope, hakuna kitu cha maana chochote. Sasa mwanafunzi anayetegemea kujifunza kitu chochote kutoka kwangu ameferi, ameferi kabisa nakwambia. Ehe. Sasa chenye mwanzo kwenye mwisho wake lazima kuwepo njia inayoishia nyumbani.
Kasongo.
Na hiyo njia inayoishia nyumbani inaambatana na ule msemo wa Waswahili unaosema hivi: mwisho wa chakula ni chooni. Kwa hiyo choo chenye chakula mtapangilia wenyewe.